إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia wingi wa sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika tambihi yetu ya leo tunaendelea katika masala ya babu said wadhibai au wadhabai. Mlango unazungumzia kuvichinjwa au kuwinda pamoja na kuchinja. Katika hadithi anasema wana Adi qala samitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, anasema nilimsikia mjumbe wa Allah sala na salam za Allah juu yake, an saidil mirad, kutokana au nilimuuliza, anasema saaltu, sio samitu, ni saaltu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam an saidil mirad faqala idha asabta bihaddihi fakul wa idha asabta bi'ardhihi faqatal fa innahu waqidhun fala taakul. Anasema nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kuwinda kwa miradh, yani ni aina ya nadhani kama mshale hivi, lakini anasema ni uta usiokuwa na manyoya. Qala saaltu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an saidi almirad faqala idha asabta bihaddihi fakul, akanijibu utakapolenga katika ukali wake kula. Yani umerusha kitu ambacho kama ni kitu kigumu au kitu chenye uwezo wa kuua, lakini hakina, sio kama mshale kwamba kuna manyoya unajua unakwenda kugongea kule, kwa umerusha kwa kitu ambacho kinaweza kikamua yule mnyama, lakini kwa utaratibu ambao inaweza, kwa sababu hakina upande maalum, kinaweza kikamgonga katika upande ambao huna ncha na kinaweza kikamgonga kwa upande wenye ncha, kwa jinsi ulivyotupa, itategemea na jinsi ulipotupa hicho kiwindia chako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema idha asabta bihaddihi fakul, ikiwa kama wakati unarusha hicho cha kupigia hicho utampiga kupitia katika ncha katika upande ule wenye ukali, basi kula kula, kwa sababu itakuwa ni sahihi. Mradi kwanza tukumbuke hadithi za mwanzo kwamba utaje jina la Allah unapotupa cha kuindia, kama ni mshale utasema bismillahir rahmanir rahim, kisha tupa, na kama ni mnyama umemtuma mtajie jina la Allah kisha mtume wale wanyama waliofunzwa kuwinda. Kwa hiyo ukirusha kitu kwa ajili ya kwenda kumlenga mnyama na kikachoma katika upande wenye ncha, basi mle. Wa idha asabta, na utakapokuwa umesibu au umepatia, bimaridhihi faqatala fa innahu waqidun au fa innahu waqidun, na endapo utakuwa umempiga katika upande wa ubavu, utakapolenga kwa ubavu wake na kikaua kile ulichokirusha kikawa kimeua, basi mnyama huyu anaitwa mauqudha, anaitwa ni mauqudha, yani kilichokufa kwa kupigwa. Sasa kama ni mauqudha, nini kinachotakiwa kifanyike? Anasema fala takul, usile. Umempiga pengine kichwani, chuma lile limepiga tu kaanguka kafa, uruhusiwi kula huyo. Shati iwe kuna kitu imechoma Kwa maana nadhani kinazingatiwa kwamba kichoma na damu itatoka na nini, lakini umempiga tu kaanguka kafa kwa kipigo chako na chuma lako au rungu pengine, huyo hafai kula, huyo hafai kula. Wan Abi Thalaba ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala idha ramaita bisahamika, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakaporusha mshale wako, faghaba anka, ukakupotea, umerusha mshale wako kwa ajili ya windo na lile ukakupotea, kwa maana umempiga mshale yule mnyama akapotea. Sasa faadarakathu, kisha baadaye ukampata, fakulhu, basi mle. Malam yantun, malam yamtun, maadam hajatoa harufu mbaya. Akhrajahu Muslim. Umempiga hukumpata, kakimbia. Wanyama mwingine akishajeruhiwa anakwenda mbio kweli kweli, hukumpata. Sasa baadaye imekwenda, nadhani hadithi kama tuliona imepita pengine hata siku mbili, unakuja unamkuta kaanguka na mshale wako, lakini sharti uone. Kama hukuona usile, ile kama umeuona uko nao ule mshale, unajua huyu ndio yule niliyempiga, basi unaweza kula mradi kwamba hajaoza. Wana Aisha radhiyallahu anha anna qauman qalu linnabii sallallahu alaihi wasallam inna qauman ya'tunana billahmi. Aisha anasema amehadithia kwamba kuna watu walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna watu wanatujia na nyama, na hapa kuna pointi, la nadri adhakaru isma Allahi alayhi am la. Na hili swala kuna mtu aliuliza nadhani humu humu, watu wanatuletea nyama, ndio kama hizo zinaletwa mabuchani, hatujui kwamba huyu mnyama alitajiwa jina la Allah au hakutajiwa wakati wa kuchinjwa, hatuna uhakika sisi. Swali hili nadhani humu ndani kuna mtu aliuliza. Sasa sisi hatujui, ila tunakwenda kununua tu, tumezikuta ziko buchani, tunanunua tu. Au mtu kaleta tu zawadi, alitaja jina la Allah wakati anachinja au hakutaja, tunajuaje sisi? Hatujui sisi. Sasa ikiwa hivyo, anasema adhakaru isma Allahi alayhi am la? Okay. Qala, sema samu llaha alayhi antum wa kuluhu, nyinyi zitajieni jina la Allah afu kisha mle. Nyinyi mlioletewa basi litajeni jina la Allah kisha mle. Si hamjui, hamna uhakika kwamba yule alitaja jina la Allah wakati anawinda hakutaja, basi nyinyi mshapeletewa, tajeni nyinyi jina la Allah kisha endeleeni kula. Uislamu sio mgumu hivyo. Uislamu sio mgumu hivyo. Wana Abdullah bin Mughaffali radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha anil khadhfi wa qala innaha la tasidu saydan wala tankau aduwan walakinaha taksiru sinna. Anasema katika hadithi iliyopokelewa na Abdullahi ibn Mughaffal radhiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ana kwamba amehadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba naha, amehadithia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naha anil khadhfi, kwamba Mtume amekataza mtu kurusha kijiwe eh?
Amekataza mtu kurusha kijiwe, kurusha tu, narusha tu vijiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, mtu amekaa kazi yake anarusha vijiwe tu. Qala innaha la tasidu saida, akasema huko kurusha kijiwe hakuwindi windo. La tasidu saida wala tankau aduwan, hakuwindi windo wala hakumuui adui. Walakinaha taksiru sinna, lakini huko kurusha vijiwe kunaweza kuvunja jino. Wanafqau laina, na kunaweza kutoboa jicho. Na katika hili nimeona katika baadhi ya vitabu vingine anaeleza kwamba yani hata kama humuoni unairusha, kwamba ukitupa kile au kirembea kijiwe kile unaona labda kuna mtu pale, hapana, usifanye tu hivyo. Hadithi anasema unaweza pia akawa kuna viumbe wengine hatuwaoni sisi, lakini wao wanatuona. Sasa hii kazi yako kurembea rembea vijiwe hivi inaweza ikaenda kikampiga ambaye humuoni, kikamletea shida, akakasirika na yeye akaamua na yeye akakurudi kwamba umenipiga kwa kijiwe, hujamuona, lakini kwa sababu nura wala yura, wanasema wanatuona sisi, sisi hatuwaoni. Wewe umerembea vijiwe vyako umempiga, lakini humuoni, ila yeye kakuona, lakini umempiga. Mtume kakataza kukaa umekaa tu hivi, huna sababu zozote, kazi yako na unarusha rusha vijiwe tu. Mtume kakataza. Na haya ndio manake mtu anaweza kusema maudhui kama hizi, mazingira yetu haya nini, mazingira yetu haya, kuna wengine ugonjwa wao umekuja kwa njia hiyo, arusharusha, anarembea rembea vijiwe, anafanya nini, ikamtokea hasa watoto wetu hawa, anacheza mara ukuta anarejea nyumbani mgonjwa, alikuwa anacheza cheza na nini, basi mara ikatokea. Inawezekana pia sababu ikawa hiyo, kafanya jambo ambalo angetahadharishwa tokea awali, basi angechukua tahadhari, lakini kadari imepita kwake, kafanya jambo basi na kufahamu na limemletea athara, limemletea athari. Lakini katika kitu kingine, katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la tattakhidhu shay'an fihi ruhu gharada, anasema msichukue kitu chenye roho mkalengea silaha, umekiweka pale alafu wewe ndo shabaha yako iko pale, umemweka ndege pengine, alafu mwenyewe umekaa pembeni, kazi yako unalenga shabaha pale kwa yule mnyama au yule ndege. Ni jambo limekatazwa, ni makosa kufanya hivyo. Kitu ambacho tayari kiko hai, kina roho, si haki kukitumia kwa ajili ya kujifunza kulenga shabaha au ukawa unatumia kwa kulenga shabaha. Nisome hadithi ya mwisho, hadithi ya Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu anna mra'atan dhabahat shatan bihajari, anasema mwanamke mmoja alimchinja mbuzi kwa jiwe. Anasema mwanamke mmoja alimchinja mbuzi kwa jiwe. Fasuila nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza an dhalika, juu ya jambo hilo. Faamara biakliha, Mtume akasema, akaamrisha aliwe huyu mnyama. Rawahu al-Bukhari. Makusudi ya ni nini? Kwamba mradi kiliweza kumchinja kwa utaratibu ule ule wa kuchinja, katoka damu, limchinja kikiwa na makali. Jiwe hilo lilitengenezwa mazingira likawa kali kiasi kwamba kipitisha tu kachinja. La bas, hakuna ubaya. Unajua, sijui kama na nyinyi mlikutana na hilo, niliwahi kusikia ukitaka kuchinja kisu chako lazima kiwe na vile kiwe na mpini na kuwe na vile vya vilivyoshikia mpini vile.
Kwa hiyo kama hakina mpini na vile vya kushikia mpini au visumari vile vya kubana mpini vitatu, tena ilikuwa wakati mwingine kwa shati vitatu, basi haifai kuchinjia kisu hicho. Sijui kama ni kote ilifika au ilinifikia mie tu na wale tuliokuwa katika mazingira hayo, yaani kitu kama hiki. Alafu la pili pia kuna mazingatio, aliyechinja ni mwanamke mra chinja mwanamke. Haya, vipi kachinja mwanamke? Ha, mwanamke atachinja vipi bwana? Mwanamke anachinja? Utakulaje kitu kimechinjwa na mwanamke? Hadha kanat mra, huyu alikuwa ni mwanamke. Fadhabahat, akachinja mwanamke huyu, tena akachinja kwa kitu ambacho hata leo hatufanyi, kwa jiwe. Thumma suila Nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam andhalika, juu ya jambo hilo. Mtume akasemaje? Famara biakliha, Mtume akamrisha aliwe huyo mnyama, hana shida, hakuna shida kwamba amechinjwa na kitu pengine sio kisu kilichozoeleka, lakini kikawa ni kitu tu chenye makali. Na ndio leo pia tunasema kuna uchinjaji wa mashine, mandhari zina makali, zina uwezo kufuata utaratibu mzuri, kachinja, hakuna ubaya. Mtu anaweza akachinja kwa kisu, anaweza akachinja kwa mashine, anaweza akachinja kwa jiwe, anaweza akachinja kuna cheni maalumu ambazo zinawekewa makali, ikipita imechinja. Madhari imechinja kwa utaratibu ule ule kwamba imekatika shingo mara moja, hakuna ubaya katika hilo. Nani alichinja? Achinje mwanaume, achinje mwanamke, kinafaa kuliwa. Ni mwanamke mwenyewe awe muoga kuchinja, lakini kama mwenyewe si muoga na anaweza kuchinja, na achinje, na watakula wote, haina shaka, haina shaka. Kwa hiyo hii tunaileta kwetu, tunaileta kwenu hapa kwamba ni vitu tunakutana navyo mtaani. Tumekutana na mambo mawili ya msingi sana. Tumekutana na swala hilo kwamba tunakatazwa kupiga piga, kurusharusha vijiwe pasi na sababu, lakini tukakatazwa pia kumtumia mnyama kama sehemu ya kulenga shabaha, mnyama aliyekuwa na au ndege au mnyama aliyekuwa na roho, ni makosa kumtumia kwa ajili ya kulenga shabaha. Lakini la tatu tukaambiwa katika swala la kuchinja kwamba usione tabu ukasema sasa kachinja nani? Akichinja mwanamke, akichinja mwanaume ni sawa. Ehe, kachinja kwa kutumia kitu gani? Akichinja kwa mashine, akichinja kwa mkasi, akichinja kwa kisu, akichinja kwa jiwe, akichinja na chochote, mradi kimefuata utaratibu kwamba ni kina makali na kinaweza kuchinja kwa wakati katika hali isiyokuwa ya dhiki. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, tufanye upole na tuvinoe vile vya kuchinjia, ikawa imetekelezeka, hakuna ubaya, kinafaa kuliwa, hakina shaka kabisa. Cha msingi litajwe jina la Allah. Lakini kuna jambo jingine ambalo tumeliona katika hii maudhui kwamba ikiwa kilichopigwa hata kama kimetajiwa jina la Allah, lakini ikawa kimepigwa na sehemu isiyokuwa na makali, kama watu wanachinja, anapiga pengine rungu hivi mfano, hakifai kuliwa hicho. Lakini kama kitakuwa kimeembewa na kitu chenye ncha kikaenda kikakata, kama ni mshale, kama ni aina ya chochote chenye hali ya kuweza kuchoma kwa makali, damu ikawa imeweza kutoka, kinafaa kuliwa, madhali kwamba lilitajwa jina la Allah wakati kinarushwa au kinarembewa kitu hicho. Wallahu aalam.